Kusikia ile nalia, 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 nilijiona ni mzuri, nikajiona ninafaa, nami nikafanya mambo tofauti na mapenzi, mie nalia.
Pole. Pole sana. Pole. Pole sana. Aha. Kula chuma iko. Kivumbi leo. Basi basi inatosha.
Ah, jamani, nauli imeniponza mimi.
Kivumbi leo.
Ukiacha unafiki utafika sana peponi. Ukiacha unafiki utafika peponi.
Eh? Kivumbi leo.
Hawavumi lakini wamo.
Basi basi inatosha. Kivumbi leo.
Ah, hili limetuumiza sana.
Unamjua Rajabu Zomboko wewe.
Nauelewa. Ukiambiwa hivi katika watu ambao ukiacha unafiki utafika mbinguni, huyo na ndugu yetu yule mwingine.
Yule unakutana naye kabisa.
Nishakutana nayo hiyo, nikutana nayo hiyo mtandaoni. Unakumbuka?
Yule unakutana naye mlangoni. Hi.
Na yeye na yule ndugu yetu aliyefanya nanili aliyefanya interview na Zumaridi.
Eh?
Eti ukamwona kabisa.
Yule. Umeona kabisa. Alafu anaitikia kwa serious. Sami.
Naam.
Tunakaribisha na gossip bwana.
Karibu kwa mara nyingine wana gossip, na hii ni The Gossip Table, niko na Adabu 13.
Yeah.
Sami baby niko hapa. Kabla ya kuzungumza nitoe pole na nitoe rai kwa wanawake wote. Kama una hii tabia, naomba ubadilike mara moja na uache.
Naam, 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 naam.
Kuna mtu kimemramba.
Tabia gani hiyo?
Sasa bwana, kumekuwa na kijitabia cha wanawake, afu unaona ni fashion. Afu wanaona ni wakifanya hivyo kwamba mwanaume anakuwa amemweza yani.
Kawaida yani.
Chakula nauli.
Ah.
Halo?
Mtumie 5,000 nije. Mtumie 10,000 nije.
Alafu unazima simu. Kwanza unaweka kile kinini kiavieta kile, ki private jet.
Kindege unakiweka pap kimya.
Pa? Ukiona kama vile hii ni baadaye nikitoa atanipata. Unaenda kule kwenye blacklist unampiga nyundo. Hiyo tabia watu wanayo, wanapiga sana nyundo.
Ah. Unaiongelea kwa uzoefu ehe?
Ah, mimi sijawahi, haijawahi kunitokea kabisa.
Eh? Yani unaongea kwa uzoefu yani. Taarifa za kiintelijensia unaziongea vizuri ehe?
Si naona.
Ah.
Najimaliza.
Twende tu.
Naona watu wanafanya hivyo. Sasa kwa mwenzetu ambaye tulimtuma katuwakilishe, ametuangusha.
Ehe. Kimemlamba.
Kimemlamba kitu. Ndugu Jeni. Bwana, taarifa ambayo tuko nayo hapa ni raia mmoja wa Kinigeria. Tumetoka sasa Tanzania twende kule Mambele.
Nigeria.
Kuna ndugu yetu bidada kutoka Nigeria, Jeni, amehukumiwa jela kwa kula nauli ya Emanueli.
Emanueli.
No. Twende tena Emanueli.
Emanueli.
No. Sio Emanueli, Emanueli.
Kwa hiyo bwana Ima akaamua mpige nyundo bibi Jeni.
Ah, kweli huyu ni Ima. Unajua ukikuta mtu anaitwa anatumia nickname, huyo ogopa.
Hatari. Sasa unajua kuna vitu natamani kuviongea lakini ngoja tu ninyamaze kwa sababu niko na Sami hapa, yeye ni mwanamke.
Wewe sema tu, sema tu.
Na akaiongea katika engo nzima ya kiintelijensia, yani experience yanayo ya kutosha. Kwamba mtu anakutumia fedha, anakutumia fedha alafu tuendelee kwanza na huyo.
Najua huku sheria hiyo haipo, ndio maana nimejimaliza. Bwana, story iliyoko ni kwamba mahakama ya mwanzo jijini Lagos nchini Nigeria imemhukumu mwanamke anayefahamika kwa jina la Jennifer kulipa faini ya naira 450,000 sawa na zaidi ya shilingi 730,000 za Kitanzania baada ya kupatikana na hatia ya kupokea fedha kwa udanganyifu. Kwa hivyo kumbe kula nauli ni kupokea fedha kwa udanganyifu. Hauna tofauti na naye kula rushwa.
Yaani ni scammer. Sasa wewe ni scammer. Yaani wewe una tofauti na yule ambaye anapiga napiga simu kutoka makao makuu ya mtandao fulani.
Ah, ndio maskama.
Wale maskama wale.
Okay.
Yaani ambao wanatumia utapeli kutumia simu na nini. Yaani wote ndo maskama. Kwa hiyo huyo ni scammer. Dada unakula nauli ya mtu, wewe ni scammer. Ehe.
Sawa. Taarifa inaendelea kusema kwa mujibu wa kumbukumbu za mahakama, Bi Jennifer alipokea naira 30,000 sawa na shilingi 490,000 za Kitanzania sasa kutoka kwa kijana aitwaye Emmanuel aliyedai kumtumia fedha hizo kwa ajili ya nauli ya kumtembelea nyumbani kwake. Hata hivyo, baada ya kupokea fedha hizo, Bi Jennifer akajikuta yeye ndio mwamba, hakufika kama vile ambavyo wamekubaliana. Baadaye akakata mawasiliano. Nilikwambiaje? Ndivyo inavyokuaga. Siwezi kula nauli ya mtu bado nikamweka namba yake ikawa iko hewani kwenye simu yangu. Wewe na kupiga nyundo tu.
Unakata mawasiliano kimya yani shwa.
Lakini sasa baada ya kitendo hicho kutokea, nauli imeliwa na namba imeblokiwa ama mawasiliano yamekatwa. Ndugu Emmanuel bwana aliwasilisha malalamiko yake mahakamani akieleza kuwa kitendo hicho kilikuwa ni aina ya utapeli wa kifedha Baada ya kusikiliza ushahidi, mahakama iliamua kwamba hatua ya Jennifer ilikuwa ni udanganyifu na unyonyaji wa kifedha, hivyo kumlipa Emmanuel fidia kubwa zaidi ya kiasi alichotapeliwa awali. Yaani ukisikia na cha usumbufu juu.
Safi sana.
Inawezekana mimi nishani Nazi, karanga, muogo maziwa freshi, alafu huji Na lemba.
Safi sana. Na lemba juu. Na lemba juu. Lemba.
Ah, nishaelewa.
Vijana sasa hivi wana moto.
Shaelewa.
Vijana na moto. Acha kabisa. Kwa hiyo
Lakini kumbe sio Jennifer tu, unaambiwa pia hakimu aliyesikiza shauri hilo alisisitiza kwamba visa vya utapeli wa nauli ya usafiri vimekuwa vikiongezeka na vinachukuliwa kama aina ya uhalifu wa kimtandao, na aliongeza kuwa hukumu hiyo imelenga kuwa fundisho na onyo kwa wengine wanaojihusisha na vitendo hivyo. Jennifer kwa sasa anatakiwa kulipa fedha hizo, na kama atashindwa kufanya hivyo atakabiliwa na hatua zingine za kisheria. Just imagine. Kwa hivyo kumbe huko wamechoka.
Watu wamechoka.
Sasa huyu tuliyemtuma atuwakilishe atakuwa ni funzo.
Safi sana. Safi sana, wanyooshwe. Kwanza pongezi kwa nchi husika kwa kupitisha sheria hiyo ya kumchukulia mdada anayekula nauli kama scam ama tapeli wa mitandaoni.
Jamani, 30,000.
Safi sana, safi. Kwa sababu huwezi jua mtu mwanaume anapambana kwa kiasi gani mpaka anaipata hela yake. Hela ambayo
Alafu tena usikute bado alidai na ya kutolea.
Hela ambayo
We Emmanuel, kumbuka na ya kutolea.
Anakutumia na kutolea kabisa. Huwezi jua mtu kapinda mgongo kiasi gani, kahangaika kiasi gani, kafight kwa kiasi gani mpaka anaipata hiyo fedha. Mtu anakutumia kwa lengo la wewe uje pengine labda mje mzungumze, muongee, mpange maisha. Mengine anatokaga tu accidentally. Yani ni accidental, yani sio kitu cha nini.
Ila mimi nasemaga sio kila mwanaume anayekuita nyumbani kwake kwamba ukawaza vile. Mwingine unaenda hapa kuangalia movie, kufua,
Yes. Sio kila mwanaume anayekutumia nauli uje nyumbani kwake ana plani za kukuingilia kimwili. Mwanamke kaa nalo hilo akilini.
Mimi nataka kuangalia movie.
Mtu anajipanga, anajichanga, anapambana usiku na mchana, anapata fedha yake, anakutumia, njoo tuzungumze. Tena siku hizi kuna unyenyekevu.
Bwana, kwani lazima tuzungumzie nyumbani kwako? Adabu. Kuna sehemu za wazi, sehemu za wazi.
Si ndo sehemu yenye amani?
No, kuna sehemu zingine hata za chakula ambazo ziko, yani kuna sehemu zingine za chakula zimekaa hata ki VIP zaidi. Tunakaa zetu tuko kwenye
Sasa wengine hatujazoea, wengine tunatamani ukija pale nyumbani tuwe nini, tuwe na uhuru.
nini? Kwani sawa, nakuja kwako kuzungumza. Kwani lazima kama ni mazungumzo, si hata sehemu zingine tu za huku nje?
Sasa mazungumzo ya faragha.
Eti unajua bibi, kuna movie mpya imeingia, season mpya.
Hivi unajua
Njoo tuangalie Squid Game pamoja. Tuangalie movie.
mnaangalia Squid Game.
Saa ngapi unaniita saa 4 usiku kuja kuangalia movie?
Sasa muda mzuri wa kuangalia movie ni mchana. Jua linapiga kwenye dirisha, kwenye TV mnajiona.
Ah, kuna feni. Ah, we bwana niache bwana
Yaani muda mzuri wa kuangalia filamu ni usiku. Unamuita bwana, tena uzuri sisi tuna unyenyekevu. Huenda ukawa umemapproach tu ila hamjakutana.
Na kuna wanaume wengine, yuko kule kule anakubolitia.
Tena unaanza mai. Sasa mtu anakuwa
Anakuambia, ah babe usihangaike, mimi nakubolitia tu.
Unakuja moja kwa moja pale.
Hiyo ni movie tu.
Hatari.
Sometimes pia wanaume nao wanaume mnawatisha wanawake, wanawake wanaogopa.
Hamna, ni nyinyi tu jinsi mnavyo nini.
Mtu unaanza kujiuliza.
Ni jinsi tu wanawake wamejitengenezea mentality hiyo, lakini sio kila anayekuita ana mpango wa kufanya hicho kitendo. Na ukiona mtu ambaye kwa mara ya kwanza unaenda kwake,
Alafu kila ukimpa sababu anapangua. Mimi siwezi kuja. Hamna, haina shida. Haina shida, kuwa tu na amani. Basi nitakuja kesho, leo nimefunga.
Na
Ah, utafuturu huku huku. Mimi sinajua umefunga, haina shida. We!
Sawa, kuna kodi moja nishawahi kukutana nayo, mtu aliuliza swali, binti alikuja nyumbani kwake. Baada ya kuja kwake akawa amekaa kwenye kochi. Kama imekuja kuangalia movie, kakaa kwenye kochi. Baada ya kukaa kwenye kochi, sasa jamaa akawa anatafuta target ya kumtoa mwanamke kwenye kochi
Aje kitandani.
aje chumbani kwenye TV kubwa.
Okay, chumbani.
Sasa akauliza, jamani, hapa nitumie mbinu gani kumtoa hapa kwenye kochi kumpeleka kwenye TV kubwa chumbani?
Ndio maana wanaume wengi hawapangi chumba na sebule. Na akipanga chumba kimoja haweki makochi.
Sasa ili mtu akifika afikie kitandani.
Moja kwa moja.
Sasa tuwaulize wana gossip.
Mfano wewe ni mwanaume, mwanadada akaja kukutembelea nyumbani kwako, amekaa kwenye kochi anaangalia TV, ukahitaji kumtoa kwenye kochi umpeleke chumbani kwenye TV kubwa, unatumia njia gani?
Utatumia mbinu gani? Utabunu mbunu ama utabuni mbinu?
Sasa mimi nina mbinu yangu moja, lakini msiniige. Hii mbinu sijawahi kutumia, ila najua watu.
Huwezi kuongea kitu ambacho hauna uzoefu nacho, adabu.
Labda sijawahi kutumia. Sikakaa kwenye kochi, nenda na simu yako. Pop, pop, pop. Mpige picha kama tatu. Pop, pop, pop. Sasa bwana Hey, afu ondoka na ile simu chumbani.
Atakuja. Wewe, mimi siendi. Mimi nitakaa pale pale.
Wewe.
Nitamuita tu Emmanuel, njoo unionyeshe huku muona nini?
Unazijua sifa wewe.
Njoo basi na mimi nione picha.
Dada akashaka sehemu yake nzuri, unampiga picha zake tatu takatifu, tena unakaa unapinda paka mgongo hivi.
Ila adabu. Adabu wewe.
Yaani afu nakusifia zile picha.
Wewe nawe ni scammer wewe. Wewe nawe una utapeli wa mitandaoni. Wewe ni utapeli wa kiintelijensia.
Unasema hizi picha hata Google akiziona haziachi. Zinaenda ChatGPT moja kwa moja. Atakuja tu kuziangalia.
Alafu sijui ni posti ipi.
Sijui ni post ipi.
Ukisikia tu hivyo leo napostiwa, mwenye anakufuata.
Anakuja mnizione.
Wanawake tunapenda sana kupostiwa, huwezi amini.
Ndio anapoingia na mwasha TV kubwa.
Kwa hivyo unadhani sheria kama hii ikija Tanzania
Yeah, maskamas wengi sana watakamatwa, wengi.
tutapona kweli?
Wengi sana.
Unahisi kwa hapa Dar es Salaam sehemu gani ambako wanawake wengi watakamatwa unavyohisi?
Wengi. Mascammers. Mbagala.
Tunampa pole ndugu yetu Mawala.
Wadada wa Mbagala ni mascammers. Ukiwatumia nauli mpaka kufika nyumbani, huo una roho, umeshindiliwa roho.
We.
Yaani mdada wa Mbagala akakwambia nakuja nitumie nauli, ukamuuliza shilingi ngapi? Kwanza atakwambia apande gari, anapanda pikipiki. Pikipiki shilingi ngapi? Atakwambia shilingi 10,000. Na kutolea 12,000, 13,000.
10,000 Yes.
Ukimtumia hiyo, baada ya sekunde, hesabu sekunde za status za WhatsApp zile, kama unaangalia status, mpigie simu. Kwanza ukimpigia sio hapatikani, ukimpigia hapokei. Ya kwanza, ya pili, ya tatu hapatikani. Anapatikana kesho, na hiyo kesho atakuja na sababu ambayo wewe mwenyewe unakubali. Yaani sababu anakuambia kwanza anakaa anatengeneza script ya maana imenyooka yani. Yaani script imenyooka. Lamata anasubiri, alafu anakuletea.
Alafu wao wanaomba mpaka hela za saluni au?
Sana. Vijora shughuli kila siku, anakuambia mimi nina shughuli sina nini.
Sasa ogopa ukutane na kadada kanaishi Mbagala, alafu kamevaa kago. So unajua zile kago zile kwa swali pana, alafu na jezi ya Crefisa.
Trefisa.
Alafu amevaa na kiatu cha Zara. Alafu kuna vile vipochi vyao vile vinaandikwa BB vile. Kipochi alafu kina wallet yake imening'inia kwa nje.
Alafu vipochi wanavivaa hivi. Sasa wanavaa mkanda hapa.
Wanavaa hivi. Alafu ogopa sana mkorogo umekubali usoni.
Shtuka. Hapo shtuka.
Alafu amebondi ile wigi fake.
Yaani usisahau na vitambaa anavyovaga vile. Kitambaa kinavaa kina mkanda unapita hapo, mwingine hapa vinaning'inia kwa hapa.
Vinaning'inia.
Umekwisha.
Alafu chembamba sasa. Alafu kina kipindi kama cha Zuchu mava. Siku hizi wanavivaa hapa, wanavivaa hapa hivi, kinakaa hapa. Siku hizi kipindi hakikai huku. Wanavivaa hapa.
Ni atasikia ukikaa muda wote anasikiza Hoe Samantha.
Alafu ukiangalia sana kwenye huu mkono kama andika tu tattoo yake nzuri tu, I love you mom. Na vinafanya hiyo.
Kama mzungu.
Havinaga shida ya kuchora wote, kuchora jina la mwanaume wake. Amna vya we. Vya hivyo akuchore ili iweje?
Sasa ni bora Sami ukala nauli ya mtu ukafanya vyote mtu akakuhudumia, lakini jitahidi sana mwanamke, jitahidi mno unapotoka safari ya kwenda kwa mwanaume, hata kama una plani ya kwenda kufanya naye chochote, jitahidi sana, jitahidi sana sana sana. Hali ya hewa ya Dar es Salaam hii jamani ni nzito, joto ni kali, joto ni kwenye madaladala huko mtiani, watu wana banana banana. Alafu unajua mwanamke ni mtu ambaye mwili wake mara nyingi huwa una joto joto, tofauti na mwanaume. Basi jitengenezee mazingira ya yule mwanaume, hata kama unamtengenezea kumscam, hata kama mtakutana njiani, tengeneza mazingira ya kesho kupiga tena simu, avutiwe tena harufu yako, tumia hata vispray spray. Mtu anatoka Mbagala kakwambia anachukua pikipiki, kumbe kapanda gari, kashukia hapo wapi? Karume labda, pie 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 Kigogo, pie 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 Mburahati, kiguu kina vumbi. Sasa ile harufu ile ambayo anakutana nayo, Ndo unampokea wao. Everything ends up right now. Hapo hapo vitu vinaishia. Hapo hapo vitu vinapoishia. Usikii chochote hapo, akiendelee chochote hapo.
Ogopa, kataa, pinga utapeli mitandaoni. Sisi tunamaliza hivyo na Adabu 13. Mimi ni Sami Baby, till next time, bye bye.